Wananchi wa wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma wamesema maboresho makubwa yaliyofanywa kwenye sekta ya afya wilayani humo ikiwemo ujenzi wa hospitali ya wilaya umewezesha kusogeza huduma za afya karibu na wananchi, lakini pia kupunguza gharama kwa wananchi kufuata huduma za matibabu.
Yaani kwa mtu yote anayenisikiza au kuniona, siwezi kumshawishi aende sehemu ya aina yote tofauti na hapa, kwa sababu huduma zilizoko hapa ni bora. Masaa hata mawili hayawezi kuisha, manesi washakuja kukagua, madokta washakuja kujulia hali yako inaendaje. Yaani kiwastani, kwanza tuanze na majengo. Majengo yako vizuri na yamekaa kwa mpangilio mzuri, majengo ya hospitali yetu ya wilaya ya Uvinza. Pili, huduma za madokta wetu ni huduma ziko bomba, yani kuliko sehemu zingine, sababu kwa zoezi walilofanya kwa mimi, na ndio maana zile clip za picha nimejaribu kuwarushia watu mpaka watu wameniuliza huko Muhimbili, nikamwambia hapana, niko ndani ya hospitali ya wilaya ya Uvinza mkoa wa Kigoma. Maana huduma zinazofanyika ni kama huko Muhimbili, na ninashukuru Mwenyezi Mungu.
Hapo zamani tulikuwa tukipata huduma mbali, tulikuwa tukiteseka kumtoa mgonjwa umbali wa kutembea na usafiri pia. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, hospitali ipo karibu na huduma zote zipo na vipimo vyote vipo, tunahudumiwa bila shaka yoyote. Tunamshukuru Mungu na tunasema asante, wagonjwa wanaendelea vizuri na wanapata huduma vizuri.
Kwa kweli tunashukuru kwamba vifaa tiba vimeongezwa, majengo yako yanamaliziwa. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia pamoja na serikali yake kwa ujumla kwa kuboresha huduma za afya, especially kwa hii mikoa ya Magharibi, Kigoma kwa mfano. Huduma za afya zilikuwa ziko chini. Sasa hivi tunapata huduma hapa hapa, vifaa vimekuja, mortuary ipo sasa hivi, na kwa kweli tunashukuru. Sasa hivi huduma zimeongezwa. Mara kwanza ilibidi, yani kwa matatizo madogo ilibidi lazima usafiri uende Mwanza au uende Dodoma, lakini sasa hivi tunazipata hapa hapa halmashauri ya wilaya Uvinza. Labda sana sana ukipata changamoto utapelekwa Maweni, ambapo pia na Maweni pameboreshwa. Kwa ni kwamba vile kimkoa sasa hivi Kigoma tunashukuru kwa kweli, yani huduma zimesogezwa na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla.
Wakati wananchi wakiyasema hayo, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Zuena Masud amesema serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 3.4 tangu mwaka 2021 ambapo sasa huduma zote muhimu za matibabu ikiwemo upasuaji zinafanyika kwenye hospitali hiyo, na kabla ya ujenzi huo wananchi wengi walikuwa wakitegemea kupata huduma kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, umbali wa kilomita takriban 80.
Mama Samia ametusaidia katika ujenzi wa majengo ya hospitali yetu, ikiwemo tuliweza kupokea fedha kwa awamu ambazo ziliweza kusaidia katika ukamilishaji wa ujenzi na ukamilishaji wa majengo. Tukianza na awamu ya kwanza alitugaia bilioni 1.5 ambayo iliweza kusaidia kujenga majengo ya awali yale majengo 7. Milioni 390 ambayo ilijenga jengo la dharura ambayo ni EMD pamoja na nyumba za watumishi. Lakini pia tulipokea milioni 500 ambayo ilijenga majengo ya medical ward ambayo ni majengo wodi kwa ajili ya magonjwa ya ndani pamoja na majengo ya wodi za watoto kwenye hiyo milioni 500. Lakini pia tulipokea fedha taslimu ya milioni 800 ambayo hii ilitusaidia kujenga wodi za upasuaji ikiwemo wodi ya upasuaji ya wanawake na wanaume na pia na jengo la theater ambayo ni jengo la upasuaji lenyewe. Lakini pia kwa awamu hii hapa mama ameweza kutugaia milioni 500 kwa ajili ya ukamilishaji ya ujenzi wa majengo yote ambayo yalikuwa yameshaanza kujengwa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kama tunavyoona pia EMD yetu kama nilivyosema imejengwa kwa milioni 300, lakini pia ndani kuna vifaa ambavyo vinagharimu taslim milioni 460. Tunashukuru sana kwa kutuwezesha hizo ujenzi huo wa hiyo hospitali ambapo zamani watu walikuwa wanapata shida sana kupata huduma kwa vile wilaya hii ilikuwa haina hospitali ya wilaya ambayo wanaweza wakapata huduma zote. Kwa hiyo kwa sasa hivi zinapatikana. Mfano zamani walikuwa kifano watu ambao wanahitaji huduma labda ya upasuaji au wanahitaji na vipimo kama vya x-ray nini, lazima wapewe rufaa kwenda hospitali ya mkoa ambayo iko mbali sana, almost kilomita 84 6 hivi.
Kutoka hapa ambayo ni mbali sana. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi huduma zote zinapatikana hapa. Imekuwa rahisi sana kwa hata wananchi kupata huduma kwa urahisi.